Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Faslun fi furudhi al-wudu'i wa sunanihi. Faslu hii ni katika fardhi za udhu na sunna zake. Wa huwa bidhammi alwawi fi al-ashari, nayo ni kwa dhamma iliyokuwa juu ya wao, yani wao yenye dhamma. Katika kauli ilikuwa ashhari, mashuhuri mno. Nini? Ismun lilfili, hiyo ni jina la kitendo. Kutawadha, yani faradhi za kutawadha. Wa huwa almuradu huna, nayo ndio makusudio hapa. Wa bifathi alwawi, na ukisoma neno hili kwa wawi iliyokuwa na fataha ukasema alwadhui, ismun lima yutawadhau bihi, ni jina kwa kile ambacho utawadhiwa kwa kitu kama hicho. Yale maji yale ya kutawadhia yale yanaitwa alwadhu, yale maji ya kutawadhia inaitwa alwadhu. Na kusudia kitendo ni alwudhu, kutawadha, sawa eh? Wayashtamilu alawwalu, na inakusanya ile maana ya kwanza, ala furudhi wa sunanin, juu ya faradhi na sunna. Ukisema alwudhu, furudhu alwudhu inakusanya juu ya faradhi na sunna. Wa dhakara almusannifu alfurudha min qawlihi, ametaja mtunzi fardhi zile za udhu kwa neno, katika neno lake. Wa furudhu alwudhu'i sitatu ashiya, na faradhi za udhu ni mambo sita. Ahaduha, ya kwanza katika mambo sita, an-niyya, kutia nia. Hii nia imepatikana wapi? Imepatikana kwa hadithi ya Mtume sallam, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Hadithi iko wazi kabisa kashamsi, ambapo kuna Bukhari na Muslim. Innamal a'malu binniyati, hakika si lingine hizi amali zinakwenda kwa nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika ana kila mtu lile alilolinuilia. Mafhumu, ikiwa januilia ana kitu. Mantuku ya maneno yake Mtume sallam yaliyotamkwa kwamba likulli mri'in ma nawa, ana kila mtu lile alilolinuilia. Mafhumu, kama kunuilia ana kitu. Kama utasikia tena kauli za hao nakwambia ukifika msikitini tupetu Allahu Akbar, basi jua huna kitu. Lazima nia ipatikane, na nia inakutanishwa na kitendo kama utaposikia hapa. Naam, hii ipatikana kwa manake aya imetaja mambo manne tu. Wa idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi, zote zimekuja kwa maful. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, zote na fataha maful. Ila almarafiqi, na mikono yenu ile pamoja na vile vifundo vile kwenye ziwi hizi. Alafu akasema wamsahu biruusikum, kwa jari, na panguseni vichwa vyenu. Wa arjulakum, imerudi kule kule, imeatifia katika kwamba miguu pia inataka kuoshwa. Kuna watu wamekwenda kwamba ni miguu, wa arjulikum wametumia hivyo, haikuja hivyo, imekuja wa arjulakum, imeatifia kule kwamba faghsilu wujuhakum wa aydiyakum arjulakum, na kichwa peke yake ndio chenye kupangusa. Wamsahu biruusikum, panguseni na vichwa vyenu. Wa arjulakum ila alka'baini, na miguu yenu pamoja na zile kaabi mbili, macho yale ya maguu yale, vifundo vile vya mguu. Tupo eh? Hayo ndio yaliyothibiti ndani ya Qur'an. Haya, hii mipango iliyokuwa ndani ya hii fiqh yetu ya Imam Shafi, hii nia imetoka wapi? Kama tulivyotaja, imetoka kwenye hadithi ya Mtume sallam. Na taratibu ndio ya mwisho katika faradhi za udhu. Faradhi za udhu ni sita kama alivyotaja Sheikh hapa. Taratibu imepatikana vipi? Imepatikana kutokana na kama Mtume sallam anasema ibda'u bima bada Allahu bi. Mfahamu? Anzeni kile alichoanzia Mwenyezi Mungu, mwende vile vile.
Kwa taratibu na uso, kichwa, uso, mikono, kichwa, miguu. Nia kutoka hadithi ya Mtume sana. Mipangilio, kwa nini lazima mtu atawadhe vipi? Kwa maneno haya ya Mtume sana, ibdau bima bada Allahu bikum. Au kuna na hadithi nyingine pia na sheria hivyo kwa taratibu. Tayib. Kwa hivyo ya kwanza ni kutia nia, wa haqiqatuha, na hakika ya hiyo nia, yani undani wake, shar'an, katika sheria, qasdu shay'i, kukusudia kitu, muqtarinan bifilihi, kukusudia huko iwe yenye kukutanika, hali ya kukutanika na kitendo cha kile kitu. Nini nia katika lugha? Katika nia, katika lugha ahadu ya kwanza an-nia, kutia nia. Wa haqiqatuha, na hakika hiyo nia, maana undani wake nia, shar'an, katika sheria, qasdu shay'i, kukusudia kitu, muqtarinan bifili, hali ya kusudia hicho kitendo kukutana na, hali ya kukutana na hicho kitendo kukutana na kitendo, hiyo nia kukutana na kitendo chake. Hiyo nia maana ni qasdu shay, kusudia kitu. Nia ni nini? Ni kukusudia kitu, lakini muqtarinan bifilihi, kule kukusudia iwe imekutana na kitendo chake. Ikiwa umekusudia huko kule kunako kuazimia, kisha kitendo kikaja baadaye, huko ni kuazimia. Nimeazimia mimi nataka kwenda kuswali dhuhuri, sawa. Na kipindi kishaingia unatakiwa uazimie. Kipindi cha swala kishaingia, wengi hawajui. Kipindi cha swala kishaingia lazima uazimie. Umeazimia kuswali swala hiyo. Ukija ukadondoka, basi umesalimika kwa azma yako ile. Maana kipindi kiingia tu kuna kimshale kinakuashiria wewe tawadha uswali bwana. Tawadha uswali wewe. Tawadha uswali. Umefahamu eh? Kwa hivyo kipindi kiingia unatakiwa wewe uazimie kuswali. Azma mbali sasa. Sasa ikija kuswali ndio hiyo qasdu shay'i muqtarinan bifilihi, kusudia kitendo, kusudia kitu, hali ya kukutana kule kusudia na kitendo kile unachotaka kufanya. Tumefahamiana? Hiyo ndio nia. Hiyo ndio nia. Fa in taraha anhu, umesikia mambo hayo? Ikikalia nyuma ile kukusudia kitendo, ile kitendo kule kukusudia kule, ikikalia nyuma kule kukusudia kule, ikakalia nyuma isikutane na kitendo. Nini hiyo? Sumia azman, inaitwa kwamba ni azma, ndio kuazimia. Hilo tutaja mwanzo kwamba kipindi kikiingia unatakiwa uazimie swali isha. Sisi tuko hapo tunasubiri isha. Lakini kuadhiniwa tu bado uazimie kuswali. Muone mwako uazimie kwamba mimi nitaswali swala isha. Naazimia kuswali swala isha. Pato na jambo umeghafilika nini, basi na kuwa ndani ya salama. Sio kwamba khiari, ni lazima. Naam. Fa intarakha, kile ile azm, ile nia kikalia nyuma ile, maana ile kukusudia kikalia nyuma anhu na kile kitendo, sumi azman, inaitwa kuazimia. Sawa eh? Watakunu niyatu inda ghasli awwali juz'i min alwajhi, na ile nia itakuwa wakati wa kuosha mwanzo wa fungu katika uso. Watakunu nia, na itakuwa nia mahala pake inda ghasli awwali juz'in min alwajhi, wakati wa kuosha mwanzo wa fungu katika uso. Ay muqtarinatan bidhalika aljuz'i, hali ya kukutana na ile fungu. Maana unachukua maji, nawaitu fardhal wudhu'i, ndio inapokusudiwa hapo, ukutane na mwanzo wa fungu. Nawaitu fardhal wudhu'i, nawaitu taharata lis-sala, nawaitu raf'al hadathi. Sawa? Naam, atakuja kueleza alafu akitanguliza itakuwa vipi, au akileta baada ya kusha kufanya kuosha uso itakuwa vipi, ataeleza inshallah taala. Ay muqtarinatan bidhalika aljuz'i, maana hali ya kukutanisha na ile fungu na sehemu nitakuoshwa katika uso, la bi jamiihi, lakini sio yote hicho kifungu. Maana mwanzo tu na wetu rafa alhadath, kama ushamaliza pa mwanzo alafu ndio unaendelea, jambo lazima paka uso wote na nia inamalizika. Mwanzo ile nia ikutane na kuosha uso, nawaitu rafa alhadath, nawaitu rafa alhadath, afanya hivyo eh? La bijamii, sio kwa kuosha kiungo chote na nia ndio iende pamoja sambamba mpaka unamaliza kiungo chote. Pale mwanzo tu kuosha pale, nia pale ndio inazingatiwa.
Tupo jamani? Wala bima qablahu, wala sio kabla kuosha. Mtu akati anawaitu rafa alhadath, kisha ndo akapeleka maji usoni. Anasema sivyo shekhe. Wala bima qabla, wala kabla kuosha kile kiungo akanuia kwanza kisha ndo akaosha, sivyo hivyo itakuwa pia. Wala bima baada, wala baada ya kuosha kiungo kisha ndo akatiania akapeleka maji kwanza kisha akasema nawaitu rafa alhadath, pia sivyo. Vipi? Shachukua maji hivi, nawaitu rafa alhadath, japo kama hujamalizia nia, umemaliza mwanzo na kiungo ndo unamalizia mwisho tena hivi, lakini ikutane na ule uso wakati unaosha. Umechukua maji, nawaitu rafa alhadath. Nafikiri tumefahamiana eh? Asiitangulize wala asipeleke kuosha mwanzo kisha nia ikaja mwisho, asifanye. Fayanwi almutawadhi'u inda ghasli ma dhukira, ataosha atanuia mwenye kutawadha. Fayanwi almutawadhi'u, atanuia mwenye kutawadha, inda ghasli ma dhukira, wakati wa kuosha kile kilichotajwa, nao ndio mwanzo wa fungu katika uso kilichotajwa eh? Atanuia vipi? Rafa hadathin min ahdathi, tuseme nawaitu rafa alhadathi, nimenuia kuondosha hadathi. Au yanwi, au atanuia istibahata muftaqirin ila wudu'in, au tasema nawaitu istibahata muftaqirin ila wudu'in, nanuia, nimenuia kutaka kuhalalishiwa hali ya kuhitajia ila udhu, kuhitajia hali ya kuwa mwenye kuhitajia ila udhu, au yanwi, au atanuia fardha alwudhu, atasema nawaitu fardha alwudhu'i, zote nia hizo. Au alwudhu'a faqat, atasema nawaitu alwudhu'a. Angalia, sio kufanya swasi, zote nia hizo. Au nawaitu alwudhu'a, si sawa yote. Umeona zimetajwa hizo eh? Ndio Fathul Qarib wenye sherehe, sawa? Naam. Au taharata anil hadathi, au mtu anaweza kutia nia nawaitu taharata anil hadathi pia. Fa in lam yakul anil hadathi, katika hii ya mwisho akisema nawaitu taharata anil hadathi, natakiwa sema hivi. Sasa Sheikh anasema fa in lam yakul, akitosema anil hadathi lam yasih, haikusihi. Akasema nawaitu tahara, hakumalizia anil hadathi, haikusihi. Tupo eh? Anaweza kaona mtu kwenye kitabu mara imechorwa hivyo, basi ajue haikubaliki nia hiyo. Atie nawaitu taharata anil hadathi, basi nawaitu tahara haitoshi. Wa idha nawa ma yu'tabaru min hadhihi niyati, wa idha nawa, na atakaponuia ma yale ambayo yu'tabaru huzingatiwa min hadhihi niyati, katika nia hizi, washaraka mahu niyata tanadhufin, akashirikisha pamoja na haya hizi nia hizo kuzingatiwa zilizotajwa hizi, toka nawaitu rafa hadathi au nawaitu istibahata muftakiri ila wudu'in au nawaitu fardhu alwudu'i au nawaitu alwudu'a au nawaitu taharatin hadathi, akatia nia hizi ambazo zinazingatiwa zinakubalika, lakini washaraka, akashirikisha mahu pamoja na nia hiyo niyata tanadhufin, nia kujinadhifisha, kwamba natawadha na huku najinadhifisha viungo vyangu hivi ninavyotia maji kutawadha, mikono yangu pia nakusudia kuinadhifisha na uso wangu na kichwa na miguu, hivi viungo vya kutawadhia, kati ya nia kwamba naye anatia udhu lakini pamoja na kunadhifisha, kusafisha viungo. Vipi? Au tabarrudin, au joto siku hizi, sasa akaamua kwamba anatawadha na huku kujiburudisha mwili wake, alau uburudike na yale maji anayotawadhia, anakusudia kutawadha na pia kuburudisha mwili wake. Tupo jamani? Vipi hii? Anasema sahha wudhuuhu, udhu wake msihi, udhu masihi. Maana anaweza kumpitikia, alikuwa hana haja kutawadha, lakini joto akaona nikiingia mferejini maji kidogo na baridi, ala nitapumua kidogo nikitawadha. Udhu anao, kataka kufanya tajdidi udhu, lakini ikamjia na hiyo pia, wacha nitawadhe, au hana udhu kabisa, kaona wacha nitawadhe, lakini tawadha huku pia nakusudia na kujiburudisha, joto kweli kweli, wacha nitawadhe bana, pamoja na kujiburudisha. Udhu masihi, umesihi, sawa. Tayib. Wathani, hiyo ni fardhi ya kwanza katika faradhi za udhu. Wathani, na faradhi ya pili, ghaslu jamii alwajhi, kuosha uso wote. Hapa tusikilize uzuri sana, kuosha uso wote bwana. Kuna watu bwana hawatawadhi uzuri bwana. Kuna watu, baadhi ya watu hawatawadhi uzuri, wanasoma kila leo, lakini katika kutawadha hatawadhi uzuri. Tusikilize uzuri kweli kweli bwana.
Wa hadduhu, na mpaka wake huo uso, tulan, kwa urefu, ma baina manabiti sha'ri ra'si, kutoka kwenye maoteo ya nywele za kichwa. Wa hadduhu, na mpaka wake huo uso, tulan, kwa urefu, ma baina manabiti sha'ri ra'si, kutoka kwenye maoteo ya nywele za kichwa, au lugha mashaikh zangu kule Lamu, kutokea kwenye mameleo ya nywele za kichwa, mameleo ya nywele za kichwa. Ghaliban, aghalabu pale nywele zinapoota. Kuna watu wengine wafanya upana mapema hana nywele huko, mfano utasema ndio aanze kujua kwenye utosi huko. Aghalabu nywele hapa zinapoota. Ushakuwa tena wengine umri nywele zinaanza kupungua hapo, fanya kupaa wengine na kipara. Ghaliban aghlabu. Wa akhiri lahyaini, na mwisho wa taa mbili kwa urefu, huo ndio uso, kuanzia hapa sehemu ambayo nywele zinaanza kuota mpaka kwenye taa mbili, sawa. Tayib, wahuma, na hizo taa mbili, alazmani, mifupa miwili, alladhani, ambayo yambutu alaihima alasnanu, huota juu ya mifupa hiyo meno, ndio hizi taya hizi, sawa hizi taya. Kwa hivyo mtu akiosha aje mpaka huko. Asufla, taya chini, yajtamiu muqaddamuhuma, inakusanyika mbele yake hapo, fi dhaqani, hizi taya mbili hizi zinakuja kukusanyika hapa kwenye kidevu hapo, mfahamu eh? Yajtamiu, inakusanyika, muqaddamuhuma, mbele ya taya mbili hizo, fi dhaqani, kwenye kidevu, wa muakhiruhuma, na mwisho wa taya mbili hizo inaishia wapi? Fil udhuni, kwenye masikio. Unaona masikio taa mbili, ukitafuna hapa unahisi taya zinacheza kwenye tafuna hizi, hapa ndio mwisho wa taa mbili hapa. Wahaduhu, huo ndio urefu wa uso mpaka wake kutoka juu mpaka taa mbili, sawa. Wahaduhu, na mpaka wake huo uso, ardhan, kwa upana, ma baina al-udhnaini, ni baina masikio mawili, baina masikio mawili huku na huku, huo ndio upana uso. Na ukichukua hii shubiri yako nyanda hii, ukipima uso wako kwa urefu, utaona inapima mara moja kipimo chake. Na ukipima kwa upana hivi, hii nyanda yako haifiki mwisho kutoka sikio mpaka sikio. Katika kitu kimekhalifu urefu na upana, urefu sio tunajulikana unakuwa ni urefu tu, kama simu hii urefu hivi, kipimo utakuta pengine karibu ya nusu futi labda, tujalie hivi, lakini ukienda hivi pengine robo futi. Kwa hivyo urefu unajulikana kwamba ndio mkubwa, lakini uso umekhalifu. Kitabu hichi kirefu, mapana yake si kama urefu, pengine urefu futi moja nzima, nusu ya nini mapana hichi kitabu, pengine nusu futi takriban. Lakini uso urefu wake ukiupima kwa shubiri hivi, shubiri yako itapima ule uso wako. Lakini shubiri yako hiyo kutoka sikio mpaka sikio kwa upana inatakiwa iwe imepima, imekhalifu. Shubiri haifiki mwisho. Katika kitu ambacho kimekhalifu urefu, upana ukawa ni mrefu kuliko urefu, ni uso binadamu. Aghalabu unataka kutoka uso mwingine, mtu wa mtu mdogo, uso wake mdogo. Unafahamu eh? Aka huku juu kumekwenda kurefu, alafu huku bana hivi uso. Maumbile yako mengi ya binadamu. Kuna bwana mmoja mtu mzima, lakini na uso wake utafikiri mtoto hivi. Lakini mtu mzima kimuona utamuona kama mtoto hivi. Msikiti nambari pale. Haya. Kwa hivyo wa idha kana ala alwajhi sha'run khafifun au kathifun, sasa pakiwa juu ya uso, pindi ikiwa, wa idha kana, pindi ikiwa, ala alwajhi, juu ya uso, sha'run, kuna nywele, khafifun, kidogo, au kathifun, au nyingi zinashikamana, wajaba iswalul ma'i ilayhi, ni wajibu kufikisha maji sehemu hiyo, ma'al basharati, pamoja na ngozi, sio zile nywele tu, na ngozi ndani pale kwenye nywele zile, ngozi iroane, allati, ngozi ambayo tahtahu, iko chini ya ile nywele ile. Wa amma lihyatu rajuli alkathifatu, ama ndevu za mwanamme zilizokuwa nyingi, bi an lam yara almukhatibu basharataha, vipi utazijua kama hizi ndevu ni nyingi? Ndio anapiga mfano. Wa amma lihyatu rajuli alkathifatu, ama ndevu za mwanamme zilizokuwa nyingi, bi an lam yara almukhatibu, kwa kutoona yule mwenye kukhutubu, basharataha, ngozi yake ya ule jamaa mwenye hizo ndevu kilokuwa nyingi, min khilaliha, ndani yake, Kwenye umwanya inabana ndevu zile. Wewe unamkhutubu ile jamaa mwenye zile ndevu, makan mahalu takhatub ile. Wanapokaa binadamu kawaida kuzungumza, kurupiani uso kwa uso hivi, anakaliana mbali kidogo kama hivi, sio mbali kama hivi, bali kama karibu, kama mimi na huyu mfano, na kukaribia kidogo tu hivi, watu ndio wamekaa wakazungumza, sio wanakaliana uso kwa uso hivi wanazungumza. Sasa yule mmoja mwenye ndevu akiangaliwa na yule mwenzake, yule mwenye kumwangalia yule haoni rangi ya ngozi kwenye zile ndevu zake zile. Hukumu yake ndevu zile ni nyingi. Sasa hapa naanza kueleza wa malihiyatu rajuli alkathifatu, ama ndevu za mwanamume zilikuwa nyingi, bi an lam yara almukhatibu, kwa kutoona yule mwenye kuhutubu, kumkhutubia yule jamaa mwenye ndevu zile, akituona nini? Basharata, ngozi yake, min khilaliha, kwa kwenye mwanya wa zile ndevu, fayakfi ghaslu dhahiriha, ndevu hizo hukumu yake inatosha kuziosha nje yake tu basi, sio lazima aoshe ndani, sawa eh? Kwa sababu inahesabika ni nyingi. Fayakfi ghaslu dhahiriha, inatosha kuosha nje yake, lakini akipitisha mpaka ndani sunna, apata fadhila. Bikhilafi alkhafifati, kinyume na ndevu kidogo. Wahia, ndevu kidogo ni zipi? Nazo ma ni ambazo yara almukhatibu, anaona mwenye kuhutubu, basharataha, anaona ngozi ya ile sehemu iliyokuwa kwenye zile ndevu zile, imerudi kwenye zile nywele zile, anaona ngozi, rangi ya ngozi. Nini hukumu yake? Fayajibu isalu lmai libasharatiha, itakuwa ni wajibu kufikisha maji kwenye ngozi ile, sawa eh? Wenye kuweka ndevu atambue hilo. Wa bikhilafi lihiyati imra'atin, na kinyume na ndevu za mwanamke, wa khuntha, na mtu khuntha, ule khuntha mushkil, baada ya jabainika kwamba mwanamume au mwanamke, hawa fayajibu isalu lmai libasharatihima walau kathufa, ni wajibu kufikisha maji katika ngozi zao japo kwamba nywele zile nyingi. Mwanamke, kuna wanawake sisi wanaota ndevu wengi, wanaota ndevu sijui kitu gani, sallallahu alaihi wasallam. Fahamu ndio kasema na wewe utaota nywele mpaka ndani ya macho kwa kucheka, usimcheke kilema. Unafahamu? Basi hawa wanawake hawa wakiwa na ndevu, ni ndevu nyingi, nini hukumu yake? Watambua lazima waoshe mpaka kwenye ngozi, kwa sababu si maumbile yao wa kuota ndevu. Kama kharqul ada, ni maumbile yake kama ime kharqul ada, desturi sio kuota mwanamke ndevu, lakini kaota na zikawa nyingi, atambua lazima aoshe mpaka kwenye ngozi, sawa eh? Hata kama haionekani ngozi, yeye na khunsa. Naam, fayajibu isalu lmai libasharatihima walau kathifa, japo nyingi. Wala budda, sasa kwa watu wote hapana budi, ma ghasli wajhi, pamoja na kuosha uso, hapana budi kufanya nini? Min ghasli juz'in min ar-ra'si, kuosha sehemu katika kichwa, waraqabati, na shingo, wama tahta dhaqani, na chini ya kidevu. Ili wewe umehakikisha umeosha uso, lazima uende juu kichwani kidogo, na uoshe na masikio yako, na uje kwenye shingo na chini ya kidevu, hakikishe maji yamekwenda yametembea. Tuko jamani? Ili kuhakikisha umeosha uso wote, na inawezekana akapeleka mikono kote huko, peleka juu kote, kumbe kaja akaacha pako hapo kwenye mashavu. Kwa ufupi, mtu awe makini katika kutawadha. Basi haya ndio tunahimizana tu basi, sawa eh? Sasa akafuata zote zilizoambiwa, akalamba masikioni kuu, akashuka shingoni, akachina kile, kumbe hapa kwenye pua pembezoni humu hajatia maji, maji yake yanakwenda kwingine, alafu sugue mwenyewe sawa, ama nasahau. Kwa hivyo mikono itembee kote kote, utembee katika uso, sawa jamani. Haya ni udhu wake mwenyewe mtu akiutengeneza huo, na kwenye swala yake mambo yake yanakwenda vizuri. Akiuharibu udhu wake, swala yake itakuwa na utata, swala itakuwa na utata. Wathalithu, jambo la tatu, faradhi ya tatu, ghaslu lyadaini ila almirfaqaini, kuosha mikono miwili mpaka kwenye ziwi ziwili, mpaka kwenye fundo viwili pamoja, maana ila maana maa, pamoja na fundo viwili. Fa in lam yakun lahu mirfaqani, akitokuwa na mirfaq mbili hizi jamaa, itubira qadruhuma, ndio huzingatiwa zile kiasi chake kile. Maanake akitokuwa pengine mtu kaumbwa mkono wake hauna mirfaq, mkono umekuja moja kwa moja, haonyeshi kama una kiungo, umesimama kama kilema hivi.
Alafu apaonesha sasa kuna kiungo, anaweza kazaliwa hivyo mtu. Vipi atakwenda kiasi cha kukadiria kwamba hapa leo ingekuwa kiungo kinakunja pala paki ni hapa. Ataosha mpaka sehemu hizo, ndio maana yake Itubina qadruhuma, uzingatiwe kiasi cha ile mirfaqi mbili. Wayajibu, na ni wajibu ghaslu ma ala alyadaini, kuosha juu ya sehemu mikono miwili, min sha'rin, tukana na nywele, wa sil'ati. Maana yake nini? Wajibu ghaslu ma ala alyadaini, ni wajibu kuosha juu ya mkono. Hapa juu ya mkono unazungumza mkono. Naam. Wajibu ni wajibu ghaslu ma ala alyadaini, kuosha kile kilichoko juu ya mikono miwili. Mikono miwili inataka kuoshwa, si ndio bwana? Kuna kitu mjua mikono miwili anavizungumza shekhi, ni wajibu mtu avioshe vitu kama hivi. Min sha'rin, kama kuna nywele. Kuna watu wana nywele nyingi mikononi, basi hakikisha nywele zake zote zinaroana na ngozi yake. Wa sil'atin, sil'atin kama kijinyama kimeota hivi. Nyama vile wengine vinyama vile vinafanya kama kichunjua kikubwa na kina nywele nyeusi mathalan, sawa Au sil'atin kama kichunjua kinyama kikubwa hivi cheusi vile vidoto walikuwa navyo watu, sasa viko kwenye mkono mathalan, lazima kioshe kile, sawa. Wa usbu'in zaidatin, na kidole cha zaidi. Kuna watu wana vidole sita, kidole kidogo kile cha pembeni huko, au kwenye kidole gumba na vidole kingine cha, lazima na kile kioshe. Nasema watu wa vidole vitano, mtafiosha vitano tu, cha sita na kiwache, lazima kile kioshe. Tupo jamani? Mnaweza kumuona mtu mwingine anafanya makusudi sana, anaosha ufundi wake, anaosha vidole vyangu vitatu vitano tu, hicho kichwa kidogo akitii maji, mwambie na hicho kioshe bwana, sawa Haya, wa adhafira, na kucha. Wa adhafira, na kucha. Kucha hizi ndio zenye mambo. Watu wengine wana kucha hawakusudii kufuga, lakini hakikishe mtu kucha yake maji ndani yanaingia, hazina taka zile kucha, vinginevyo udhu utakuwa husihi. Wayajibu, na ni wajibu izalatu ma tahta, kuondosha kile, sikia maneno hayo. Wayajibu, na ni wajibu izalatu ma tahta, kuondosha kile kilichokuwa ndani, tahta kwa maana ndani hapo, sio chini. Min wasakhin, kutokana na takataka, yamna usul alma, taka ile inazuia kufikiria maji ndani, mle ndani ya kucha, basi kwanza atoe akokoshe kucha takataka zile, sawa Tayib. Warabiu, ya nne, mashu baadhi rasi, kupangusa baadhi ya kichwa, min dhakarin, kwa mwanamume, au untha, au mwanamke, au khuntha, au khuntha mushkil, kuna ambaye mwenye tupu ya kike na ya kiume. Au mashu baadhi sha'rin fi hadi ras, au kupangusa baadhi ya nywele moja tu, japo si wote ule nywele moja tu ukapangusa kidogo tu, pengine mtu ana nywele singa zimemalizikia nyuma huko, akapangusa hapa tu mwanzo kidogo pap, natosha. Japo nywele moja kwa baadhi, si nywele wote, basi ndani ya madhehebu Imam Shafi natosha, sawa. Tayib. Fi hadi rasi, lakini kwa sharti ule unywele umo ndani ya mpaka kichwa, sio ule unywele unaning'inia nje. Unywele unaoning'inia nje ukiupangusa kisha ukaurudisha haisihi. Tufahamiane vizuri sana. Kama mtu ana nywele singa au mtu kafuga wale wanywele anasuka, wanaume wengine wana rasta, asa na miki yake kavaa kofia yake mwenyewe ile mavingie, kaona mimi sitaki kuivua, imeweka kwa mpango. Au mtu kadengua kofia yake kwenye kioo, ana nywele singa zinaning'inia, akaona mimi nipanguse huku nje nywele. Haisihi. Lazima unywele uko ndani mpaka kichwa kwenye round hii. Sasa unywele ule hata kama unamalizikia nyuma huko, wewe ukiupangusa japo kidogo tu hivi imetosha. Kwa sharti ule unywele uko ndani mpaka kichwa. Tumefahamiana eh? Naam. Wala tataayanu liyadu lilmashi, wala hailazimu mkono katika kupangusa, ati lazima upanguse kwa mkono, hailazimu. Wala tataayanu liyadu lilmashi, wala haulazimu mkono katika kupangusa, kwamba ati kupangusa kichwa lazima utumie mkono ndio imesihi. Mashaikh wanatusaidia hapo, anapiga mfano, bali yajuzu bi khirqatin wa ghairiha, bali inajuzu katika kitambara ukakita maji kisha ukakipitisha pa juu cha kimaji kitambaa, basi tosha. Tupo kitambaa umechukua kichovu maji tele maji, alafu kamwe kisha ukapangusa kichwani, kama unafuta meza vile ya kulia au sahani unaifuta kitambaa, inasihi. Bora ule unywele upate ile maji yale kwenye kitambaa kilikuwa kimaji, sawa eh? Taib. Bali yajuzu bi khirqatin wa ghairiha, bali inajuzu kwa kitambaa na mfano kitambaa.
Sasa pia mfano, walau ghasala ra'sahu badala mashiha, mwambo kichwa panguse, lakini mtu jamaa akaamua kuosha, ndio maneno haya eh? Walau ghasala ra'sahu, lao aliosha kichwa chake, badala mashiha, badala ya kupangusa, akaamua panguse na Mwenyezi Mungu, wamsahu biruusikum, yeye akaosha, jaza, imejuzu. Mfahamu eh? Bwana wewe umeosha bwana, si bwana, natakiwa panguse kichwa. Umeona hivyo udhu wake umesihi. Sawa eh? Walau wadaa yadahu almablulata, lau aliweka mkono wake uliokuwa umeroa na maji, walam yuharrikha, wala hajaupeleka huko, kachukua mkono wake na maji kafanya, alafu kaeka tu kichwani pap, hajapeleka kupangusa manake. Sawa, ndio maneno haya. Walau wadaa yadahu almablula, lau aliweka mkono wake ulioroa na maji, ulioroanishwa maji, walam yuharrika, hajautikisa, maana akasema sasa anapeleka katika kupangusa. Nini hukumu yake? Jaza, imejuzu, kwa sababu pale pale patakuwa amepata maji. Wal khamis, ya tano, ghaslu rijlaini, kuosha miguu miwili, ila alkaabaini, mpaka kwenye macho mawili ya miguu, mpaka kwenye vifundo viwili. In lam yakun lilmutawadhi'u labisan lilkhuffaini, akitokuwa mwenye kutawadha kwamba mwenye kuvaa hofu mbili, ataamba osha miguu miwili. Ikiwa kavaa hofu mbili, atapangusa juu ya hofu mbili kwa masharti yake katika kupangusa hofu mbili. Sawa eh? In lam yakun, akitokuwa almutawadhi'u, yule mwenye kutawadha, akitokuwa vipi? Labisan lilkhuffaini, ikiwa hakuwa mwenye kuvaa hofu mbili, ataosha miguu yake miwili. Fa in kana labisahuma, sasa akiwa yeye ni mwenye kuzivaa hofu mbili, wajaba alaihi, ni wajibu juu yake mashul khuffaini, kupangusa hofu mbili, au ghaslu rijlaini, au kuosha miguu miwili. Amua moja katika mawili, ima apanguse hofu mbili au aoshe miguu miwili. Ilikuwa apanguse lakini kaamua kuosha, sasa amesi udhu wake umesi, kapua fursa apanguse tu hofu mbili. Sawa eh? Na anauliza kichwa mtu asipanguse, pengine mfereji kafungua kaingiza kichwa hivi, sawa, imekubalika, maji yamepatikana kichwani, maji yamepatikana. Bora upeleke katika wakati wake wa kuosha kichwa. Umepangusa kichwa, umefika wakati sasa, kwa sababu mimi natia kichwa bwana. Kuna watu wanafanya hivyo mferejini pale, wanatia, ndio ile pamoja na kujiburudisha, tia mkichwa sasa bwana, fa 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 fa, toka hivi mwenyewe sikia raha eh. Haya. Fa in kana labisahuma wajaba alayhi masul khuffaini, ikiwa amezivaa ni wajibu kupangusa juu ya khufu mbili, au ghaslu rijlain, au wajibu kuosha miguu miwili. Wayajibu, na ni wajibu ghaslu ma alayhima, kuosha yale yaliyokuwa juu ya miguu miwili, kama kwenye mikono kule, min sha'rin, kutokana na nywele, wa sil'atin, na kile kinyama kile kama kichunjua, wa usbu'in zaidatin, na kidole cha kuzidi kilichozidi. Ana vidole sita vya miguu, mpaka kidole cha sita kioshe vile, kama sabaka, kama ilivyotangulia, fil yadaini, katika mikono miwili. Wasadisu, na ya sita, atartibu, kutungamanisha. Atartibu, kutungamanisha, maana kuleta kwa mpango, kama vitu vimetungwa vile eh? Fil wudhu'i, katika udhu, ala ma, juu ya namna ambayo, ai alwajhi alladhi, juu ya namna ambayo, dhakarnahu, tumeitaja, fi addil furudhi, katika kuzihesabu hizi faradhi za udhu. Falau nasiya tartiba, lao amesahau kuleta kwa mpango, lam yakfi, ya kumtosheleza. Walau haikutosha, maana kaosha mikono mwanzo kisha ndo anataka kuosha uso, au kapangusa kichwa kisha ndo anataka kuosha mikono, au kaosha miguu kisha tena ndo anataka kupangusa kichwa, haitoshelezi. Lazima alete kwa mpango kama ilivyotajwa. Sawa eh? Naam. Falau nasiya, lao amesahau atartiba, kuleta kwa mpangilio, lam yakfi, kutosheleza udhu wake. Walau ghasala arba'ata a'dha'in, sasa nasema Sheikh rahimahullah, lao aliosha viungo vinne, daf'atan wahidatan, kwa mpigo mmoja, biidhnihi, kwa idhni yake, yeye hawezi. Kamwambia mtu mwingine pige maji usoni, kakamata watu, wewe lete maji usoni, kichwani, mikononi, kakaa wengine miguuni, wakati mmoja wote up. Sawa, biidhnihi, kwa idhni yake peke yake hawezi kufanya mambo hayo. Na ndio makarama, kwa makarama tunaweza kufanya. Tumefahamiana, lakini anasema autamfiki bwana, watu wanaleta vitu vya nadiri. Sasa inaweza katokea hivyo, vipi haikubaliki? Umefahamu eh? Anasema walau lao aliosha viungo vyake vinne daf'atan wahida, kwa mpigo mmoja, biidhni, kwa idhni yake, Irtafa hadath wajhi faqat, udhu hadathi yake maondoko la udhu kwenye uso tu basi. Nini? Kwa sababu taratibu imekosekana, taratibu imekosekana. Hapa kataja hivi, lakini ndani ya vitabu vikubwa na wale kwenda Furdhani pale akapiga kachumba akaingia chumvini na uka tena na waitu fa hadath, akaingia na katoka na udhu wake kamili. Unafahamu eh? Hata kama haijapatikana taratibu inachukuliwa kwamba akafanya taratibu vile, fanya uso imechukuliwa ile hiyo yote kwa mpigo mmoja. Lakini hapa kwa idhini yake kufanywa na mtu mwingine, watu wengine hapa kubali. Yeye mwenyewe akienda Furdhani akijitosa mtoni au chumvini baharini au kwenye ziwa akatumbukia na huko anatiania, udhu wake utakubalika. Ufahamu eh?
Lakini hiyo watakosha vipi hivyo viungo vinne kwa mahali pamoja?
Ala, si pengine mapa watu bwana.
Yaani yule anakosha hichi, yule anakosha hichi kwa wakati mmoja.
Ewa, wakati mmoja haikubaliki. Biidhni, kwa idhini yake. Mfanya mambo ya nadira nadira kutoweka kupatikana mambo kama haya. Na lao ilifanyike basi haikubaliki. Ni hadathi itakuwa imeondoka kwenye uso tu basi. Mkono, kichwa, miguu haijakubalika. Itabidi arudishe. Kwa sababu gani? Taratibu kukosekana. Sawa? الترتيب أي وضع كل شيء في مرتبته ويؤخذ وجوب الترتيب من فعله صلى الله عليه وسلم. Hii taratibu imetoka wapi? Sheikh Bajuri anasema uchukuliwa hii taratibu kutokana na kitendo chake Mtume sallam, li'annahu lam yatawadha illa murattiban ma qawlihi fi hijjatil wadai, hakutawadha ila kwamba amekuja kuleta ameleta kwa mpango pamoja na neno lake katika hijjatul wadaa. Lamma qalu lahu, zama aliposema kwamba anabda'u bisafa am bil marwati, jamaa walimuuliza Mtume sallam, tuanze sa'i yetu kwanza Safa au tuanze Marwa? Mtume sallam akajibu nini? Ibda'u bima bada Allah, anzeni lile aliloanza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kaanza nini kutaja na Qur'ani? Inna safa wal marwata min sha'airillahi. Kwa hivyo anza kwanza Safa umalizie Marwa, ile saa yako kwenda baina Safa na Marwa. Tupewane. Na katika udhu basi mpango umekuja huo. Wal ibratu bi umumi lafzi la bi khususi sababi. Watu wanaojua sheria, mazingatio ni kutokana na kuenea kwa tamko, sio kwa sababu tu kama imekuja labda katika mambo ya kwenda usai ikawa tena taratibu ni pale tu na kote, basi ifanywe taratibu. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kaanza wa idha kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Kwa mpango kataja Mungu, sawa? Basi na vile vile watu waje na nia ndio kama tulivyotaja, na taratibu ndio hiyo imepatikana dalili yake. Tumefahamiana eh? Haya, kisha kuna maneno mengi. Kwa nini akaingiza kati Mwenyezi Mungu ile kupangusa kichwa katika baina penye kuoshwa kisha penye kupangusa akakiingiza kati? Kuna maneno marefu na wakati hatuna, tutakwenda kwenye maulidi. Tufikia hapo. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.